Majini waliishi duniani kwa maelfu ya miaka mingi kabla ya kuumbwa kwa binadamu. Walipewa uwezo wa kumiliki nguvu za miujiza na walikuwa na mamlaka ya kuamua kwa matakwa yao pasipo Mungu kuingilia matendo yao. Vitu vya thamani na mali zote za dunia vyote vilikuwa chini ya milki yao. Majini waliishi katika jamii kama za binadamu, wakiwa na makabila yenye mipaka na uongozi. Waliishi karibia yale yote yaliyopo kwenye maisha ya binadamu: kutengeneza marafiki, kula na kunywa, kuoa ama kuolewa. Baada ya zama nyingi kupita, viumbe binadamu walianza kuishi juu ya uso wa dunia na Muumbaji akawafanya viumbe hao wasiwe na uwezo wa kuwaona majini. Maisha ya mwanadamu yalizungukwa na vitu vya asili vyenye uwezo wa kuponya, kutajirisha na kutimiza kila haja ya mwanadamu, lakini tamaa ya kupata zaidi na kumiliki zaidi ikapanda kwa baadhi ya watu. Mfano, wapo waliotamani kutawala wengine, hivyo wakahitaji mamlaka. Kuwa na mamlaka kulijumuisha umiliki wa vitu ambavyo wengine hawana. Matabaka yakazaliwa katika jamii na masikini wakatokea kama jua la asubuhi ambalo litangaza hadi mwisho wa dunia. Tabaka la wasionacho lilikuwa tabaka dhaifu. Lilikuwa tabaka la wale waonewao, wale wasio na sauti na wasiosikika na jamii, hata wapige mayowe kwa makasiriko yao. Wapo walikubali kuendelea kuishi katika mateso na dunia haikuwajua, wakafa kama hawakuwahi kuzaliwa. Lakini wapo waliopambana usiku na mchana wakitafuta njia ya kuwa kama wale wa juu, na wale wa juu hawakuacha kupambana kuwa zaidi ya jinsi walivyo, au angalau wasiporomoke na kuwa kama masikini. Majini waliotazama binadamu wakati falme zikiporomoka kwa vita, wakati ndoa na mapenzi yakifika kikomo kwa usaliti, wakati ndugu wakifarakana kwa sababu ya wivu, wakati majivuno na uhaba wa nidhamu ukimfukuzisha kazi baba mwenye kutegemewa na familia. Waliwashangaa binadamu wakipigania vitu ambavyo kwao vilikuwa vidogo kuvitimiza. Majini walizishika hela za kujaza visima vya maji, wakati wanadamu wakifuka jasho la kujaza ndoo pindi watafutapo pesa ya kulijaza tumbo. Majini walishangaa kumwona binadamu mwenye udhaifu wa kimwili, kihisia akipotea katika magonjwa na kufa chini ya mti ambao ungeweza kumtibu. Kila kitu cha mwanadamu kilikuwa dhaifu kiasi cha majini kujiuliza kama ni kweli binadamu ni kiumbe bora zaidi. Mungu alipomuumba binadamu alimfanya awe mtawala, awe kiongozi wa viumbe wote. Shetani alipokataa msujudie Adamu kwa kuona udhaifu wake, naye akaangamia. Mwenyezi Mungu mjuzi wa yote alimpa binadamu daraja la juu zaidi, lakini kwa kuwa mwanadamu alitenda dhambi, basi haja ya binadamu haikutimizwa bure. Yaani hata bure inaweza kuwa gharama, tena bure inaweza kukugharimu zaidi, kwani dunia imepewa laana ya kulipa gharama kwa kizuri chochote kitakacho. Mfalme Suleiman mwana wa Daudi alipewa uwezo wa maarifa na Mwenyezi Mungu. Alijifanyia jeshi la majini, aliwapanga majini kwa kazi tofauti alizozitaka na kuwaamuru nao wakamtumikia. Mfalme Suleiman alikuwa akijua uwezo wa majini katika kufanya kazi ulikuwa zaidi ya binadamu wa kawaida. Na mada yetu ya leo itakuwa ikiongelea swala hili, uwezo wa majini katika kufanya kazi. Awali ya yote, napenda nikukumbushe wewe mfuatiliaji wa darasa la Maalim Shafii The Don, jaribu kuwa shuhuda na uone maisha yako yatakavyobadilika katika uchumi wako na kila nyanja ya kimaisha pale utakapotumia dawa ya nyota ya mafanikio iliyotengenezwa na Maalim Shafii The Don. Sasa inapatikana kwa shilingi 100,000 tu. Kujipatia dawa yako, fanya mawasiliano na Maalim Shafii The Don kwa kumpigia simu ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575, au unaweza mtumia ujumbe WhatsApp kwa namba yake hiyo hiyo, na kwa Instagram anatumia don_Shafineyz. Toka mwanzo hadi mwisho wa makala hii utakuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Karibu. Mwenyezi Mungu amewapa majini uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Yaani hata kazi ambazo kwa maelfu ya binadamu ni ngumu kuzifanikisha kwa kipindi kifupi, basi kwa jini mmoja tu inaweza kuwa kazi ya dakika kadhaa. Wapo majini wenye uwezo wa kufanikisha mawasiliano kuliko hata teknolojia za dunia ya sasa. Wapo majini wanaweza kusafiri mataifa mbalimbali kwa haraka na kasi ambayo hakuna chombo cha usafiri chenye huo uwezo. Wapo majini wenye uwezo wa kutibu kuliko daktari yeyote aliyeandikwa kwenye historia ya dunia. Tena madaktari wengi hutibu kwa kutumia majini. Wapo majini wengi wenye uwezo wa kumlinda mtu kuliko mnyama ama mlinzi yote. Yaani sio tu hao walinzi wanaosubiri bosi apande kitandani na wao walale, bali hata wale walinzi wanaomlinda Kim Jong Un, mbabe wa Korea Kaskazini, au Putin wa Urusi. Unaweza usiamini, ila kuna watu nchi hii wanalindwa kuliko rais. Wapo majini wenye uwezo wa kutengeneza mvuto hata kwa wale wasiovutia.
wenye uwezo wa kufanya hata kauli zisizo na hekima kutumika kama maneno ya kufikirisha. Wapo majini mabingwa wa kuigiza, wapo mabingwa wa muziki, wapo majini mabingwa wa michezo na hutoa vipaji vyote kwa yule anayehitaji. Wapo majini wenye uwezo wa kutengeneza wale wanaoitwa ma legend, yani majina yatakayoheshimika na kukumbukwa kwa kizazi hadi kizazi. Kutoka katika zama za kale, hivi leo majini wanakumbukwa kwa kazi kubwa waliyofanya ya kuwa wajenzi wa miji yenye ufahari wa mahekalu, majengo makubwa ya kale yenye uimara hadi hivi leo, na miji iliyopangwa ikapangika kwa mahesabu yasiyo ulimwengu huu. Kwa wale waliofika Washington DC wanaweza kunielewa kwa urahisi. Kule Benin wazungu walipofika kwa mara ya kwanza, hata kabla ya karne ya 16, wakapatwa na mshangao. Imekuwaje sehemu ya Afrika kufanana na London? Imeandikwa Mfalme Suleiman aliwatumia majini kwa kuwapa kazi ya kuwa wajenzi, nao wakatengeneza masanamu, mahekalu na majengo yaliyojengwa kwa ufanisi mkubwa, na huenda baada ya kifo cha Mfalme Suleiman ndipo wajenzi hao walipokuwa huru, yani wajenzi huru kama mnavyowaita Freemason. Katika karne ya 9 kulizaliwa theories za wajenzi wa mapiramidi. Moja ya mafunzo yalisema kuwa piramidi zilijengwa katika utawala wa mfalme wa majini aitwaye Ibn Jani. Alitawala kabla ya kuumbwa kwa binadamu. Hata alipofariki, jini Ifrit na Ghul wakachukua jukumu ya kuyalinda mapiramidi yaliyosemekana kuwa na siri kubwa za ulimwengu. Ifrit alisafiri kama upepo wa kisulisuli na Ghul akaraghai binadamu waliopotea jangwani na kuwala. Chini ya uongozi wa mke wa Mfalme Suleiman, ambaye pia wanazuoni wa Kiislamu wanadai kuwa alikuwa jini, Malkia wa Sheba alimsimamia jini Zauba kutengeneza mji mzuri wa Adeni, the wondrous ancient city of Eden. Vitabu vyasema ngome kubwa na maarufu kama Serwa na Mara zikajengwa na majini. Dhul-Qarnayn alitengeneza ukuta mkubwa wa chuma kwa msaada wa majini ili kujilinda na adui Magog. Huko Oman, ngome na mji wa Bahla unasemekana kuundwa na majini. Ulijengwa katika karne ya 13 na hadi hivi sasa unasemekana mji huo kuwa upo chini ya mamlaka ya majini. Huko Morocco, mfalme wa majini jini Shamhurush aliishi na kufa katika mlima Tukbal. Alijenga msikiti katika ngome na watu wakajifanyia makazi jirani na jengo hilo, na hadi hivi leo hupeleka maombi yao na shida zao hutatuliwa. Katika hekaya za mataifa Mashariki ya Kati na hadithi za Kiislamu, jamii ya viumbe visivyoonekana yani majini wanajulikana kama viumbe wanaosaidia binadamu na wakati huo huo wanaosababisha madhara na maasi makubwa kwa binadamu. Katika miaka 1977 hadi mwaka 1988 yalitokea matukio mawili huko nchini Pakistani katika utawala wa dikteta General Zia, na moja kati ya matukio hayo ilimhusu mtu mmoja mwenye maarifa ya asili aliyoamini yangeweza saidia taifa lake. Mtu huyo alifikishwa kwa maafisa wa jeshi baada ya kudai kupitia uwezo wa jini wake anaweza tengeneza bomu la nyuklia. Inasemekana jeshi la Pakistani lilimwamini mtu huyo, na miaka michache baadaye Pakistani ilikuwa ikimiliki mabomu ya nyuklia. Hata hivyo, vitabu vilishia kuandika wanasayansi na kundi la wahandisi lililoongozwa na Dr. Munir Khan. Swala la ni nani alitengeneza bomu la nyuklia likabaki kuwa siri ya taifa. Baadhi ya majini waliaminika kuwa na maarifa na hao walisaidia uchumi wa mataifa mengi kukua. Walikuwepo majini waliosaidia wataalamu wa tiba asili kuponya maelfu ya watu. Kwa mfano, ukienda Delhi nchini India, kuna mtu mmoja alikuwa akifahamika kama Sufi Baba. Alikuwa akitatua matatizo mbalimbali ya watu katika siku ya Alhamisi. Mtu huyo alikuwa akitoa chakula bure kwa masikini na alikuwa akitoa majini wabaya waliowatesa watu. Ukweli ni kuwa pembeni ya Sufi Baba alikuwepo kiumbe mwenye muonekano wa kibinadamu, lakini kiumbe huyo hakuwa akionekana na mtu wa kawaida, labda aamue mwenyewe. Kiumbe huyo alikuwa ni jini, na kwa uwezo wake Sufi Baba aliweza kupata chakula kingi cha kulisha masikini waliofika kwake pamoja na kuwatibia magonjwa mbalimbali. Ukitazama upande wa pili wa shilingi utakutana na majini kama Alhira. Jini huyo kazi yake ni kuleta ndoto mbaya na kumfanya mtu kuweweseka kitandani, husababisha hofu ndani ya watu pindi wawapo gizani. Jini huyu hutumika pia na wachawi kukosesha watu usingizi. Yupo jini wa kike huko Morocco aitwaye Haraja. Hupendelea kuishi maeneo yenye asili ya maji. Kuna wakati umbile lake ni la mwanamke mrembo sana, na kuna wakati huwa na mwonekano wa mbwa mwekundu mwenye kichwa cha mwanamke. Jini huyu anaweza kumtisha mtu hadi kumsababishia kifo. Kutoka Morocco hadi Sudani kuna kwea majini Aisha. Wapo wenye kazi ya kujaza tamaa za kimapenzi kama Aisha Kandicha. Wapo wenye uwezo wa kumfanya mtu awe kichaa kama Aisha Rubara, aliyekuwa akifanya watu kupagawa na kukimbia majumbani kwao kama vichaa.
Yupo jini tabia mwenye kusababisha vifo vya watoto, na jini huyu anahusishwa na jini Umm al-Subiani anayesababisha vifo vya ghafla vya watoto. Huko kaskazini na magharibi mwa Afrika, jini Tasadunta anaishi makaburini, anasababisha magonjwa ya ulemavu wa akili. Jini la kutisha liitwalo Kabusi lina kazi ya kusababisha watu kupuuza mili wawapo usingizini. Kazi hii pia huifanya jini Karina. Jini Wasin, moja kati ya wana wa Ibilisi, jini huyo alikuwa na kazi ya kujaza hofu na uoga na huzuni kwa binadamu. Huko Malaysia kuna jini Bajang, jini ambaye hutumiwa sana na wachawi. Jini huyu anasemekana kuteka nyara na kuua watoto wengi. Katika jangwa jirani na Bahari Nyekundu anaishi jini mwenye mwonekano wa mbwa. Jini huyu anaitwa Khadar na kazi yake ni kuchukua sehemu za siri za wasafiri wapitao maeneo hayo. Majini wapo wengi na kazi zao zipo nyingi. Tukianza kuwazungumzia akina Marid, Ifrit na wengine, huenda hatutomaliza. Lakini majini wengine walipokuwa wakiendelea kusababisha magonjwa ya hatari, walikuwepo majini walioleta madawa na tiba za asili kupitia binadamu. Nabii Suleiman alipewa nguvu na Mwenyezi Mungu ya kuwatawala majini. Nguvu hiyo alikuwa nayo Mfalme Suleiman peke yake. Wataalamu wa tiba asili hutumia black magic kuwasiliana na majini, na hapo mtaalamu anaweza kumfanya mtu mwingine au yeye mwenyewe kuingia katika maagano na majini. Jini anaweza akahitaji kafara au chochote atakachokiona ili kutoa utajiri, maarifa, uwezo mkubwa wa kutibu au chochote ambacho mhusika atatamani kukiomba. Papa Sylvester wa pili ni mmoja kati ya watu walioandikwa katika historia kuwahi kufanya maagano na majini. Mbali na kuwa na elimu ya unajimu, pia papa huyo alikuwa na kitabu cha Black Magic kama anachokiandaa Maalim Shafii the Don. Kupitia kitabu hicho, Papa Sylvester wa pili alifanya agano na jini wa kike aliitwa Meridiana. Baadhi ya wanazuoni wanadai kuwa papa huyo alikuwa na mahusiano ya kimapenzi ya siri na pamoja na kufanikiwa katika vitu vingi, lakini hakuweza kumtuliza mpenzi wake. Jonathan Moulton wa karne ya 18 alikuwa brigedia wa jeshi la New Hampshire, alifanya maagano na jini wa utajiri. Jonathan Moulton alitaka vitu vyake vikubwa viwe vinajaza coin za gold kila mwisho wa mwezi. Niccolo Paganini, mpiga violin maarufu wa huko Itali, aliyeishi hadi mwaka 1840, aliwahi kufanya maagano na majini ili apewe mvuto, umaarufu na kipaji kikubwa cha kupiga violin. Ipo mifano ya watu wengi duniani, nje na ndani ya nchi yetu, watu waliofanya maagano na majini na majini wakawatimizia matamanio yao kwa kuwapa mali, kwa kuwa vibaraka na kuwatumikia, kwa kuwapa ujuzi wa mambo na maarifa ya siri, kwa kuwapa utaalamu wa kitabibu, umaarufu, mvuto na kadhalika. Majini wana uwezo wa kufanya mambo mengi ambayo binadamu wanayatamani, kasoro kukizuia kifo cha mtu. Katika maagano wapo waahidio uhai wao, wapo wanaokubali kuishi aina fulani ya maisha ili kupata wanachokitaka, wapo wanaotoa kafara wanyama, wapo wanaotoa kafara kile au yule wanayemthamini zaidi na kadhalika. Unachopaswa kujua ni kuwa unachokitamani hautoweza kukipata kwa urahisi. Binadamu anaweza mtumia jini kama kibaraka na kumtumia afanye kazi yoyote anayohitaji. Unaweza shangaa kumwona mtu mmoja mwenye mafanikio akifanya mambo mengi mno na akapata muda wa kustarehe, hadi unaweza ukajiuliza inawezekana vipi? Ni nidhamu ya kazi ambayo mimi sina au kuna kitu kingine cha ziada? Kwa wale wanaohitaji elimu ya The Black Magic, Maalim Shafii anakaribia kutoa kitabu hicho kitakachokuwa na siri zitakazokuwezesha kufanya mambo ya miujiza na yaweze kutokea papo hapo. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na darasa lijalo. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.